Karibu sana tuweze kuzungumza kimichezo. Asante sana bana kwa wewe ambao umekwisha subscribe. Kama bado subscribe, bonyeza hapo neno subscribe ili uendelee kupata taarifa za michezo na burudani. Bonyeza alama kengele hapo baada ya kubonyeza neno subscribe kwenye maandishi meusi. Karibu sana tuzungumze kimichezo. Kesho ndo kesho, Taifa Stars dhidi ya Guinea, mchezo ambao utachezwa Cote d'Ivoire huko Ivory Coast, mchezo wa kufuzu AFCON ambao itacheza nchini Morocco mwaka 2025. Hivyo basi Guinea michezo mitano iliyopita wameshinda michezo mitatu ikiwemo dhidi ya Algeria ugenini, huku Tanzania michezo mitano iliyopita ushindi michezo miwili na sare tatu. Kesho tena tutawakosa wachezaji muhimu kabisa, kwani mpaka sasa hatujasikia taarifa yoyote kuhusiana na ujio wa Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta pamoja na wachezaji wengine ambao walicheza katika AFCON ambayo imepita. Kwa hivyo sasa, kwa hivi sasa tutawakosa Simon Msuva. Kwa kujaribu kutafuta kwenye vyanzo vyangu vyote sijaona chombo chochote cha habari kikiripoti kuhusiana na Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta kwamba watakuwepo katika mchezo wa kesho kati ya Tanzania pamoja na Guinea, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku huko nchini Ivory Coast. Kwa hiyo siku ya kesho Simon Msuva pamoja na Mbwana Samatta watakosekana katika mchezo huo, na tunakumbuka tu kocha hakuwaita kutokana na sababu mbalimbali. Msuva alikuwa na timu alikuwa anatafuta, lakini pia Samatta pia naye alikuwa na sababu zake, ndio maana hakuja katika kikosi cha Taifa Stars, timu ya Tanzania kujiunga nayo kwa ajili ya kucheza AFCON. Kitu ambacho Tanzania wanatakiwa kukifanya ni kumfunga Guinea walau goli moja au mbili ili ajiweke katika nafasi. Sasa hivi Tanzania na pointi 1. Kumbuka Guinea alipigwa na Congo goli 1. Kwa hiyo sasa Guinea atakuja kwa pressure sana kwa Tanzania huku akitaka matokeo, na Tanzania pia naye anataka matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya game tough sana, na itakuwa ni moja kati ya game ambayo sio nyepesi sana kama unavyodhania, kutokana na Guinea kupoteza mchezo ambao umepita. Hivyo basi wanaangalia focus yao ni Tanzania, wanaangalia sehemu ya kuchukulia pointi ni Tanzania, huku Tanzania nao sio kibabe, sio shida hivyo hivyo, na yenyewe na sisi tutapambana kuweza kumuonyeshea kwamba Guinea sisi tunataka kufuzu mwaka 2025 AFCON. Kwa hiyo basi mchezo utakuwa tough, mchezo utakuwa ni moja kati ya mchezo mzuri sana, tutegemee mchezo ambao utakuwa na madhambi mengi sana, foul nyingi nyingi sana. Anyway, tusubiri kesho saa 1 usiku afu tutajua mchezo huo utakuwa unaendaje. Ni hayo tu kuhusiana na mambo ya kimchezo bana. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili ndio kupata habari za michezo na burudani. Kila siku itwapo leo unapata habari hapa za michezo na burudani.